Uçurumlar kolay.
Okay, basi hatimaye sehemu ya sita zilo sita ya Malkia wa Usiku Night Queen hii hapa, sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice, sauti ya radi ikiwa inaunguruma mdogo mdogo, nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636 0621443440. Nitafute kwa ajili ya business zingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Lakini kwa wale mashabiki ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya boundary za TZ, basi ni vema ukaanza na kodi ya +255 and then ukamalizia 713098636. Nasema ukifanya hivyo basi ita sound good sana because MVC we never wrong, we never miss the target and always MVC is another level above the level. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya sita zilo sita ya Malkia wa Usiku Night Queen, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice na Supernatural Voice. Tunasema mambo bado yako mule mule, yani mambo ni bulbula.
Zaman gelince nafile.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Basi Kartal pamoja na mke wake Esra moja kwa moja wanaingia kwa ajili ya kupata dina, lakini sehemu ambayo ameletwa akaambia, kwani tumekuja hapa lakini ni kuja kuzungumza tu, kulikuwa na haja gani ya kuja eneo kama hili?
Ne tarafı? Ne gerek?
Kimse.
Anaambia tabasamu basi kidogo, angalau onyesha tabasamu.
Hoş bulduk.
Anaambia karibuni jamani, meza yenu ipo huko.
Kimse.
Alimwambia basi japo tabasamu kidogo, kwani ukasilike. Karibuni jamani, meza yenu ipo upande huko. Kuna sehemu maalum ambayo alikuwa ameandaliwa.
Aile? Ne haber?
Azizi ni mtu maarufu sana, kwa hiyo hata watoto wake wanafahamika. Kwa hiyo wakiingia sehemu yoyote lazima wapate heshima ile kama ambayo anapewa baba yao. Kama unavyoona hivyo, Esra ametokelezea kweli kweli, amependeza mpaka mimi nilimsahau bwana.
Buyurun.
Anaambia jamani, hiyo hapo menu yenu.
Abi.
Anapewa menu, anasema hapana,
Buyurun içki menünüz.
Sağ ol.
kinywaji kipo tayari.
Ne yiyelim?
Anaambia wewe utakula nini? Amesema agiza chochote utakachoagiza na mimi nitakula. Basi sawa. Akaangalia mwenyewe, anachagua msosi mzuri.
Kartal. Eve tıkılıp kalıyoruz, sonra başlıyoruz birbirimizi yemeye.
Amesema hiki ndio ambacho nilikuwa nataka kata. Siku moja tunatoka nje kama hivi, tunakuja kuzungumza.
Şöyle.
Mekan değil Esra.
Amesema kutoka sio tatizo, yaani eneo sio tatizo. Amesema sawa, najua.
Eniştem Mert derken canı sıkılıyor.
Najua nyumbani shangazi, mjomba, Meti wanakusumbua pia.
Onların tut. İki babama.
Ni baba tu ambaye yuko upande wako.
Diyorsan ayrı eve çık.
Kwa ndio maana napenda tutoke, lakini hata kama ukitaka tuweze kununua nyumba nyingine tukaenda kuishi.
Benim Mert'le
Anaambia hujajua tatizo nini? Tatizo sio Meti wala sio shangazi yako.
sorunumuz çok.
Tatizo liko kati yangu mimi na wewe. Tena ni kubwa kuliko mwanzo.
Verdik. Zeytinyağlı
Anasema sawa, tuandalie chakula hiki hapa ambacho nimekichagua hapa, lakini usisahau mbuzi akaushwe vizuri sana anone, maana nataka ni enjoy hapa na mume wangu.
ana şarap
Na akaangalia menu nyingine pia akamwonyesha, huu ndo unywaji ambao tunauhitaji leo. Yaani tunywe tujiachie, maana kutoka out imekuwa ngumu sana.
bize ne iyi gelecek?
Niambie kitu gani ambacho nataka tuongee
Çocuk.
kuhusu mtoto ama
Ne çocuğu Esra?
mtoto gani unazungumzia? Mtoto gani Esra?
Öyle ama
Ni mtoto. Sisi kama familia haijakamilika bila mtoto.
Ya ne evli?
Tunataka tumpate. Hakuna cha mtoto bwana, msizungumzie mtoto hapa.
Biz bugüne kadar hiç evli gibi olduk mu?
Unajua mpaka leo si hatujakuwa ndoa ambayo imekamilika. Sema ndio.
bir çocuğumuz olur.
Na ndio maana nataka tupate mtoto sasa hivi ili tuwe familia ambayo imekamilika.
Gerçek bir aile gibi.
Ben karar verdim.
Amesema mimi naamua nataka talaka. Amesema talaka. Kwanza akacheka.
Yine malum oldu.
Yale yale tena ya mwaka jana.
Ne oldu?
Hivi una nini lakini Kartal?
Bu sefer ne oldu?
Nini kimetokea wakati huu? Shida nini? Anaambia nimesha fall in love. Nimependa mimi.
Şaka mı bu?
Unanitania, si ndio?
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Unazidi kuzungumza mimi utani kama huo.
Olmaz öyle.
Amesema sio utani, huu ni ukweli.
Başkasını sevemem.
Amesema haiwezekani. Huwezi kumpenda mtu mwingine.
Senden izin falan isteyen yok.
Ina maana nataka mimi niombe ruhusa ya kumpenda mtu kwako, si ndio?
Çoktan ayrılmamız
Amesema Esra, mimi nishampenda mtu mwingine.
biliyorsun.
Elewa hilo.
Niye böyle şeyler söylüyorsun?
Unasema nini lakini? Kartal.
Canımı mı acıtmaya çalışıyorsun?
Kartal, kuna nataka kuniumiza. Lengo lako nini?
Şimdi bugün için
Leo ni siku muhimu. Amesema sikiliza, naomba unisamehe. Unaomba msamaha gani? Mahusiano yetu yanakuaje lakini? Mimi sipo tayari kukupa mtu yoyote yule.
Mutlu olacaksın inan.
Anaambia sikiliza, utakuwa na maisha ya furaha tu.
Ya sana bir adamla
Tutaachana, utampata mwanaume mwingine ambaye atakupenda zaidi.
Vay vay vay.
Habari rafiki yake leo mwalika ndo anakuja sasa hivi.
Müjde. Hayırdır şekerim bir şey?
Nini kimetokea hata jamani?
Anlaman kıt mı senin?
Kwani usikii nimekwambia nataka tubaki peke yetu, mtuache.
Git!
Ondoka.
Nedir ya?
Hey, huyu vipi jamani, amenialika mwenyewe alafu anifukuza tena. Atakuwa amechanganyikiwa huyu.
Kartal ben sen...
Kata tafadhali, naomba usiniache.
Dersin Esra.
Akaambia sikiliza, mimi siwezi kuishi na wewe Esra.
Birkaç gün mutlu edecek bir...
Nishapata mtu mwingine ambaye ninampenda.
Merak etme.
Ambia siwezi. Amesema hapana Kartal. Kartal nakuomba. Nakuomba Kartal.
Yalvarıyorum Kartal.
Nakuomba Kartal tafadhali, naomba usiniache. Usiniache Kartal.
Ben senden başkasını
Mimi nitaishi na nani ta mwingine?
Esra senin bana sevgi değil.
Ambia Esra sikiliza, mimi napenda mtu mwingine.
Biraz dışarıdan bakabilirsen sen de görebilirsin bunları.
Tamam.
Akaambia sawa. Sawa basi.
Tamam.
Sawa.
Git kimle istiyorsan.
Basi wewe huyo mtu endelea naye tu, kuwa naye, lakini mimi usiniache.
Yemin ediyorum açmayacağım. Kartal.
Nakuomba Kartal.
Sen anlamıyor musun?
Naomba unielewe Esra.
Aşık oldum.
Mimi nimefall in love, nimekwambia nimeshapenda mtu mwingine. Haiwezekani, nimekwambia. Basi ikawa ni vurugu. Ambaye nitamuua huyo mwanamke mimi. Nitamuua.
Halin var.
Basi wewe baki peke yako, maana nitakujaibisha hapa. Watu wote waligeuka na kuangalia Kartal. Kartal. Kartal, usinifanyie hivyo Kartal. Yaani binti yuko tayari anaambia wewe kama una mchepuko mwingine uendelea naye tu, lakini mimi usiniache. Kartal nisamee Kartal.
Tamam.
Kartal.
Tamam geçti de.
Kartal usiniseme kwamba imeisha. Kartal sikiliza, nisikilize Kartal. Niambie kwamba ulikuwa utani. Sio utani, inatosha kwamba unatuaibisha hapa.
Ne yaparsan
Uone kama tunapata aibu hapa. Binti aliona da.
bu şekilde araba...
Ameweza kuendesha gari katika hali hiyo. Usiendeshe gari, Esra. Lakini Esra ameingia kwenye gari. Kartal naye ilibidi aingie. Gari imewashwa, inaendeshwa spidi kweli kweli. Aha, hii spidi ese, sidhani kama kuna usalama hapa. Binti amekasirika vibaya mno.
Kim o?
Aniambie huyo binti ni nani?
Hangi bakkaldan aldın?
Huyo binti ambaye umempenda ni nani?
Çirkin değil, benim adını koymam mı çirkin?
İstediğini söyle.
Amesema huyo mtu yuko mbali.
Gibi konuş. Yüzümü son görüşün son.
Mimi nampenda huyo mtu.
Ben dinleyecek halim kalmadı.
Na wala siwezi kuishi bila yeye. Wacha kuzungumza ujinga mwingine wote ule.
Öğretmen.
Amesema siwezi kukuacha na mtu mwingine yeyote ule. Utabaki na mimi. Binti alichoamua, aliona bora wafe wote. Pigisha gari namna hiyo. Simu inapigwa nyumbani. Simu anapigiwa Mr. Azizi. Na hii itakuwa ni simu ya ajali. Sasa sidhani kama wako salama kweli. Nakusikiliza. Habari haikuwa njema sana, mzee anashtuka. Na hisi itakuwa amepewa taarifa kuhusiana na ajali ambayo imetokea.
Abi.
Brother, kaka.
Ama bir şey mi oldu söyle.
Baba, kuna kitu ambacho kimetokea, niambie basi. Basi familia nzima ya Mr. Azizi.
Doktor bey.
Dokta, samahani kidogo jamani.
Bey, ben
Mimi naitwa daktari wa zamu hapa, ila kuna mwenzangu atakuja kuelezea jinsi operation ilivyoenda. Kwa hiyo naomba mumsikilize. Niambie kwanza hali ya binti yangu ikoje?
Kızınız.
Ana binti yako Esra.
Esra.
Esra ni huyo hapa bwana.
Esra kızım.
Esra hali yake ni mbaya sana. Esra, unisikia?
Kızım.
Esra mpoteza fahamu kabisa. Na Azizi ni huyo hapa. Bahati nzuri amechubuka chubuka. Niambie nini kimetokea?
Konuştum.
Niambie nini kimetokea?
Ne yapıyorsun?
Kuja ameniambia kila kitu kama wewe ndio umeharibu mambo. Kata lebwacha.
Cuma.
Met.
Çıkar şunu.
Baba alikuja akasema mtoeni nje huyo.
Zevksiz değil. Hakan.
Hakan nawe pisha pia. Baba atakabaki na Kartal.
Geçmiş olsun.
Akaambia pole kwa kilichotokea.
Baba.
Baba, uko salama?
Yaptılar mı sana? Ha?
Mimi niko salama baba.
İyiyim. Oğlum neren iyi? Her taraf
Niambie uko salama? Niko salama baba, niko salama, wala usihofu kuhusu mimi.
Şimdi sırası değil. İyileşin.
Hauko sawa, una michubuko, damu kila sehemu.
Bizim müsaadeye almam.
Akaambia Kartal anatakiwa endelee kufanya uchunguzi, kwa hiyo twende.
İyi, merak etme. Hadi. Hadi.
Mambo yanakuwa magumu. Basi Kartal anafanyiwa ukaguzi hapa, kama ni kuna jeraha kubwa amepata ama kuna sehemu za ndani. Mara simu yake ilikuwa inaita na alikuwa anapiga simu, simu nyingine ilikuwa ni Selin. Ilibidi apokee ile simu. Hello?
Canım.
Yes my dear.
İyi ettin aradın.
Ah, fadhali umenipigia simu. Yaani nilikuwa nakuwaza muda wote. Nilimiss kusikia sauti yako tu.
Seni burada bazı
Na mimi na fadhali umepiga simu. Nini kimetokea kwani? Asa nimpata ajali kidogo.
geçirdim.
Ajali? Selin alishtuka.
Küçük bir kaza mı?
Jamani, kavazi ka Selin mmekaona?
İyiyim ben.
Vipi, nipo sawa lakini usihofu sana.
Telaşlanma, seninle konuştum
Ni ajali tu ndogo. Sasa mazungumzo ambayo anaongea mzee anasikia.
yanına. Ayrılmayacağım.
Kumbe bwana mwanae ana mpenzi mwingine. Yaani Kartal ana mtu mwingine tofauti na mtoto wake. Nakumbuka ahadi aliyotoaga mwanzoni ile.
Nevzat'ı ara derhal gelsin.
Sasa mpigie Neves. Nataka nikutane naye haraka sana. Mzee anaona kumbe hii ndo sababu. Basi tukamilishia sehemu ya 6, twende katika sehemu ya 7 kuweza kujua baada ya Mr. Azizi kufahamu atafanya nini, na je, Selin baada ya kusikia mpenzi wake amepata ajali atachukua uamuzi gani? Mambo yanawaka, mambo yanakuwa mule mule, mambo yako bulbula.